Roma Mkatoliki ameamua kufunguka kuwakumbusha Watanzania kwamba kuna umuhimu kubwa sana wa kuwapa heshima wanaharakati ambao waga wanapigania haki zao. Sasa nataka nimnukuu alichokuwa amekiandika kupitia Instagram ya kwake ama kupitia mtandao wake wa X. Amesema kwamba amini nawaambieni, siku hawa wanaitwa wanaharakati na hawa wanaikosoa serikali na viongozi wakiamua wanyamaze, wakae kimya, wasiongee kitu, ndio mtajua thamani yao, na zaidi mtauona umuhimu wa kukosoa. Hakuna kikubwa wanachopata zaidi ya kupoteza vingi sana sana, nyie ndio mnafaidika. Mwisho wa nukuu. Roma ameamua kuja wazi kabisa. Nadhani kwamba kuna namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakibeza sana wanaharakati, kusema kwamba wanatumika na mabeberu, wanaharakati kusema kwamba wamelipwa na mashirika fulani ili kuja kuvuruga amani, ili kuja kuisumbua serikali na vitu kama hivyo. Sasa upande wa Roma Mkatoliki amesema kwamba siku ambayo hawa viongozi ambao wanga wanapigana na kupigania haki za wananchi na kuikosoa serikali kila mara watakosekana tu, ndio siku ambayo Watanzania watakuja kujua umuhimu wao. Hapa amesema kwamba hawa wengi wanaharakati hamna kitu ambacho wanga na kifaidi sana zaidi ya kupoteza vingi. Hajataja baadhi ya vitu ambavyo wanga wanavipoteza, lakini kwake amesema kwamba wanavipoteza vingi sana ili kuweza kuhakikisha kwamba haki inapatikana, haki na usawa inapatikana kwa Watanzania wote. Sasa Roma anakumbusha, yeye of course ni miongoni mwa wanamuziki ambao waligeuka kuwa wanaharakati, mpaka kwenda kuikimbia Tanzania. Sasa hivi anaishi Marekani na huko huko anaishi pia na Mange Kimambi pia anaishi huko huko Marekani. Ni miongoni mwa nitasema kwamba wanaharakati ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuikosoa serikali, na sio tu serikali ya Rais Samia Suluhu pekee, bali kuikosoa serikali kuanzia serikali zilizopita na awamu na tawala zilizopita pia mpaka ya hayati John Pombe Magufuli. Sasa anasema kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwathamini, kuwaheshimu hawa wanaharakati, sababu wao ndio watu pekee ambao walijitolea kuja kufia taifa, kwa maana kwamba wamejitolea kuja kuikosoa serikali, jambo ambalo watu wengi wanaogopa kutokana na ukali wa serikali, namna ambavyo serikali waga inahusika katika kuwapoteza watoto ambao wanawarekebisha na kuwakosoa. Unajua siku zote serikali huwa inaamini kwamba ipo sahihi kwa maamuzi yote na kila kitu ambacho wanakifanya. Roma amekwambia hivi, siku watakuja kukosekana, siku ambayo wataamua nao wakae kimya, viongozi ambao pia waga wanasimama kwenye upande wa upinzani wataamua kukaa kimya, ndio siku ambayo watagundua ama Watanzania watagundua kwamba hawa watu walikuwa na umuhimu mkubwa sana. Swali ni hii, unakubaliana kwa hiki ambacho na Roma kwa hiki ambacho amekisema kwamba wanaharakati wana umuhimu mkubwa sana, na siku ambayo atakuja kukosekana basi ndio siku ambayo amini kwamba utagundua kwamba hawa watu walikuwa na umuhimu mkubwa sana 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 kwenye serikali na kwenye mustakabali mzima wa taifa. Kama una chochote ambacho unaweza ukaniambia kuhusiana ama drop kwenye comment section ukaniambia kuhusiana na hiki ambacho amekisema Roma, unaweza ukadrop pale chini kwenye uwanja wa comment.